Maelfu ya watu bado wanaendelea na maandamano nchini Sudan siku kadhaa tangu utawala wa kiongozi wa muda mrefu Omar al Bashir kuangushwa wiki iliyopita. Waandamanaji bado wamepiga kambi mbele ya makao makuu ya jeshi wakishinikiza kuundwa kwa serikali ya kiraia na kumaliza kipindi cha mpito kinachoongozwa na jeshi la nchini humo.
We are here not to remove al-Bashir or Ibn Auf or anyone else. We are here to remove the entire system, a system that does not give service equally to the people, a system that leaves people under poverty, a system that does not allow Sudan as a country, as a rich country with human and natural resources, to act as any other country in the world.
Viongozi wa baraza la mpito la kijeshi walifanya mazungumzo na wawakilishi wa makundi ya upinzani na kuyataka kufikia makubaliano ya kumteua mtu atakayekuwa waziri mkuu.
نريد منكم ونتمنى أن يتوافق الجميع خلال فترة وجيزة على الإشارة والتعيين والاتفاق على شخصية، ونتمنى أن تكون قومية مستقلة لرئاسة الوزارة.
Haifahamiki bado ni wakati gani serikali ya kiraia itaundwa, lakini baraza la mpito la kijeshi limetoa ahadi ya kutimiza matakwa ya umma na limefanya mabadiliko kadhaa ya uongozi katika idara muhimu za serikali.